Hujambo mpenzi mtazamaji wa Sawa TV, hii leo ni tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2023. Hii leo kama Sawa TV tumeweza kutembea nje ya mji wa Eldoret na tumeweza kupata kijana mmoja ambaye amekuwa akisoma kwenye taasisi moja hapa mji wa Eldoret, na kando na hiyo alikuwa pia mkulima. Hii leo tumemtembelea ili aweze kutuambia stori yake, alianza lini na amefika wapi. Ndugu yangu, uweze tu kutuambia kwa manufaa ya mtazamaji, wewe ni nani, umetokea wapi na unafanya nini?
Asante. Okay, mi ni Nathan, natokea upande, mi ni Nathan Tarus, natokea upande wa Turesha, nilizaliwa Turesha, nikalelewa Turesha, nikajiunga na primary yenye iko Turesha, ambaye ni Turesha Secondary School, nikajoin high school from 2014 mpaka 2017 nikamalizana naye. From 2017 mpaka 2019 nilikuwa nafanya ukulima nyumbani. After hapo nikapata pesa kidogo, nikakuja kujoin RVTTI Engineering. Nikafanya hiyo for one year. After kufanya hivyo, nikaona hii area ina manufaa ya kufanya ukulima. Nikakomboa nyumba, nikakomboa shamba kidogo, ilikuwa ni shamba ya 500, ilikuwa 10 by 10 hivi. So nikakomboa hiyo, nikapanda mboga kidogo hivyo, alafu hiyo mboga ikafanya vizuri, nikaongeza nyanya kidogo ikafanya vizuri. Nikaendelea hivyo mpaka saa hii venye mnaona, nikaongeza hiyo shamba nikaongeza mpaka saa hii venye mnaona ni kubwa. Nikafanya ukulima ya nyanya from hiyo 2019 mpaka wa leo, nikafanya nyanya, nikafanya maharagwe, kuna maharagwe huko, kuna cabbage ilikuwa hapa lakini ishatolewa, kuna sukuma ilikuwa hapa. Hii shamba imenilisha, ikanilisha, ikanipea pesa, nikakomboa shamba ingine Siwa, 2 acres yenye iko na mahindi, nikamalizana na hapo, ikanipea pesa kidogo, nikaenda Kitale, ikanipea, nikapata shamba huko 5 acres. After hapo nikaenda Kipkabus, niko na kuku huko, nikachunga kuku, niko na kuku 200 huko Kipkabus. So maneno na ukulima iko sawa. So yenye mi naambia watu wasiache ukulima. Saa hii already nimeajiri watu watatu, wengine mmoja Siwa, mwingine Kitale na mwingine Kipkabus. So saa hii napanga kuajiri mwingine wa hapa. Alafu mi huwa naendanga hustle, naenda hustle hapa na kule, napatanga ya stima sometimes, sometimes hakuna, niko ukulima. So hii ukulima inasaidia.
So nikiuliza tu ni nini ilikupea ile motisha ya kusema mimi siwezi tegemea mzazi pale ukiwa chuo, ukasema wacha nifanye ukulima wangu?
Oh, so huko nyumbani tunatoka kitongoji chini ya chini, tunatoka katika umaskini uchochole. So mi nikaona hakuna haja ya kutegemea mzazi, vile amenichunga, amenilisha mpaka venye niko, akanifundisha ukulima, nikasema wacha nijaribu kwa upande ya ukulima, ndio at least nijisaidie, nisitegemee wazazi tena. Ndio maana niko
Kwa hiyo saa hii umeweza kuvuna hapo, unapata hela kidogo, unajisimamia na labda kidogo najua pia labda unatuma nyumbani pesa kidogo.
hiyo ni lazima. Huwa natumanga every month, huwa natumanga kitu 10K inaenda nyumbani, alafu zingine natumia kwa naingia kwa ukulima, zingine napea wafanyikazi.
Oh, wow. Pongezi.
Yeah.
Sasa niulize tu kwamba kuna wale vijana ambao mlisoma wote na labda pia wao walikuwa wanategemea tu wazazi. Kwani wao kuwapata saa hii mnasema nini? Kwa sababu uliwahi jaribu labda kuambia jinsi ya kupata hela?
Huwa naambia every time nikienda nyumbani huwa napatana na wao, tukikutana njiani na wengine huwa nawashauri waingie upande wa ukulima. Ukulima haihitaji capital ati inataka capital kubwa, haihitaji capital. Ukiwa tu na mbegu, unatafuta shamba yenye kama soja, tuseme soja, unatafuta shamba yenye wamepanda soja, unatoa hiyo matunda yake ya soja, unaenda kuweka kwa jua, alafu inatoa hiyo seed yake, unaweka kwa tuta, inamea, unapanda. Kitu tu yenye inataka kwa soja ni 120 shilling ya dawa.
Dawa.
Unapiga tu dawa. Hiyo 120 shilling inatosha mpaka uvune soja.
Oh.
Yeah.
Alafu unavuna unauza. Kwa hiyo wewe unauza wapi sasa? Kwa sababu nimesikia umeongelea sukuma, umeongelea cabbage na umeongelea nyanya.
Cabbage huwa nauza hapa LD.
Market iko wapi? Oh, uko na watu sasa unawachukulia.
Niko na watu hapa, yeah. Sometimes napeleka Flux, sometimes.
After flax napeleka hapa Cheruya.
Oh, asante sana.
Mm.
Nimeona nyanya hapa. Naomba tu kwa manufaa ya mtazamaji uweze kutueleza hii nyanya from ukupanda hadi uvune kwa ufupi tu.
Ehe. From upande nyanya inataka 4 months. Ikienda sana ni 4 months. Hapa juu ni baridi ni 4 months. Lakini penye ni joto ni 3.5 months. Ushavuna nyanya. Yeah.
Kwa hiyo kama hii sasa umeweka hii hapa, mbona uliweka hii miti hapa? Mbona uliweka miti hapa?
Hii miti inasaidia kusupport nyanya, inasaidia kusupport hiyo seed, hiyo nini, mbegu yake. Mbegu yake isinini, isishike chini. Ikishika chini inakutana na moisture ya soil. Hiyo moisture ya soil inapea hiyo matunda yake, inapea blight. Kitu ingine inaitwa blight, ugonjwa ingine inaitwa blight. Inashikanga nyanya chini ya blackish na dot dot. Na hiyo kwa soko hawataki hiyo, inaoza tu direct hivyo. Hiyo haina market. Yeah. So hii miti inasaidia isupport hii nyanya iende juu. After kwenda juu hiyo nini matunda yake inanawiri vizuri, inakuwa vizuri, inaepukana na hiyo ugonjwa.
Ugonjwa.
Yeah.
So huwa unaweka hii miti ikiwa na umri gani sasa?
Hii unaweka ikiwa na 1 month, 1.5, 1 to 1.5 months unaweka hiyo miti.
One and a half. Kwa hiyo hii yako ina umri gani sasa?
Hii saa hii iko na 2 2 months.
2 months. Oh, so ehe. Na naona pia hujaweka hii yote hivi.
Ni ile tu nilichelewa, nilichelewa, nilichelewa juu ya kazi hapa na kule, hapa na kule, lakini from kesho hii itakuwa sawa.
Au ulichelewa? Unajua uko busy. Ehe. Nimeona pia maharagwe hapa, twende kidogo tu. Haya, ndio hii sasa maharagwe safi sana. So pia hii huwa unapanda alafu unauza kiasi gani sasa?
Hii unauza kwa gunia.
Aha.
Huwa napendanga kuuza kwa gunia, lakini saa hii tuseme inatoa kitu gunia 2, gunia 3. Hii sasa inatoka gunia 2, gunia 3. Ukipanda 5 kilos inatoa 2 to 3.
Labda maintenance tu ya hii maharagwe ili uvune vizuri, yes.
Maintenance haitaki hata maintenance mingi, bora tu umelima shamba vizuri.
Aha. Karibu.
Ukilima vizuri, nini ikuwe na tilt, soil yake ikuwe soft ya maharagwe. Unapanda direct, alafu unangoja tu mvua, ama kama uko na nini unaweka kama uko na maji karibu, unaweka maji hiyo inakaa for 3 days kwa chini, ishakuwa. Maharagwe ina take only 3 months. 2 months ushakula hiyo ya mbichi, alafu hiyo 3 months ushatoka. Yeah.